Haleluya, haleluya. Leo tena kujifunza kwa habari ya Yesu anabadilisha maisha. Yesu anabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mfumo wa kawaida wa maisha kama wanadamu, kila kama kuna kitu tunapambana nacho au tunakipambania, mwanadamu yoyote anatafuta kuona kuna jambo fulani lilikuwa katika hali fulani, limetoka limehamia kwenye hali nyingine, anatamani kuona hatua za mambo yakibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia mifumo yote inayowekwa, mifumo hiyo inawekwa ili kubadilisha mambo yalivyo. Yaani mambo yalivyo katika hali ya kwanza, mifumo inawekwa ili kubadilisha. Kama taifa inawekwa mifumo ya uchumi na policies fulani ili kubadilisha, kututoa kwenye uchumi wa aina fulani kwenda kwenye uchumi mwingine. Bwana asifiwe. Kama mwanadamu wa kawaida, ninataka niende shule, niwe na biashara, nifanye kazi fulani ili nibadilishe hali ya maisha yangu itoke kwenye hali fulani iende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo kila tunachokifanya wanadamu katika maisha yetu hapa duniani, tunatafuta kubadilisha mambo. Bwana asifiwe. Kuyatoa kwenye hali moja duni au kwenye hali moja ya udhaifu au kwenye hali moja ya chini kwenda kwenye hatua nyingine, kwenda kwenye hatua ya juu zaidi. Kwa mfano, vyombo vya sheria vinaweka sheria na taratibu mbalimbali za kuweka adhabu kwa watu watakaofanya makosa fulani, kwa sababu wanataka kubadilisha zile hali. Kwa hiyo serikali imeweka mifumo fulani ambayo isaidie kubadilisha hii hali hapa. Kwa hiyo mambo yote ukiangalia picha kubwa yanataka kubadilisha jambo fulani kutoka hatua fulani kwenda kwenye hatua nyingine. Yanataka kutoa kitu fulani. Mimi mwenyewe ninapofanya mambo yangu, unapofanya mambo yako, ni kwa sababu tu unatafuta kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Na ndio maana mtu asipokuwa na jitihada kwenye hali ya kawaida ya maisha, mtu asipokuwa na jitihada za kupambania kutoa hali yake, kubadilisha hali yake kutoka kwenye hali fulani kwenda hali nyingine, ataendelea kubaki vile vile, kwa sababu vitu havibadiliki kama factors ziko vile vile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinaweza kubadilika. Kwa mfano, kuna msemo mmoja tunasema a time will tell. Ni msemo maarufu sana. Watu wanasema a time will tell. Muda utaongea, yani muda utasema. Unajua, usinione niko hapa bwana. Time will tell. Lakini nataka nikwambie, time will not tell kama kuna factors zilizobadilishwa. Bwana asifiwe. Time will tell nothing. Muda hutaongea chochote au kubadilisha kitu kama hakuna sababu zilizobadilishwa. Kwa hiyo mtu akikaa kwenye hali ya kusema kwamba bwana, unajua usinione hivi bwana, mimi hapa nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Alafu huyo mtu maisha yake anaamka asubuhi, analala tu, yupo tu, hafanyi chochote, hata anzishi biashara ndogo, watu wanampa mawazo ya biashara, hachukui hatua yoyote. Huyu mtu nataka nikwambie, hiyo ndoto yake ya kuwa mfanyabiashara mkubwa haitakuja kutokea hata akae miaka 1000. Time will not tell. Bwana asifiwe. Lakini kama kuna sababu fulani zitabadilishwa, kama kuna mambo yatabadilishwa, huyu mtu akaanza kuchukua jitihada za kutoka kwenye hali ya kuwa kawaida, hana biashara, kesho akachukua nina 2000 hapa, ngoja nikanunue karanga kilo moja, nizikaange, nikaweke barabarani, niuze, nianze kusogea taratibu taratibu. Time will not tell kama huyu mtu hatachukua hatua za namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo yoyote kwenye maisha hayawezi kubadilika kama factors au kama hakuna vitu vilivyobadilishwa kwenye mfumo huu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie habari njema ya kwamba Yesu, kama kuna factor ambayo inabadilisha mambo, yani kwenye equation, mimi nikiangalia maisha yangu kwa ujumla, maisha yangu nikijitathmini mimi kama Ken, equation ya maisha yangu ni Yesu sawa sawa na Yesu, kwa sababu sioni mahali ambapo nikimtoa Yesu ninakuwa mimi nilivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu ndiyo factor kubwa, ndiyo sababu ambayo inaweza kugeuza mambo kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Na kama tulivyoongea hapo awali kwamba jambo la kwanza ambalo Yesu analifanya akiingia kwenye maisha ya mtu, anamtoa kwenye asili ya dhambi, anamchomoa kwenye kuwa mateka wa Ibilisi, anambadilisha. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5, anasema hivi, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale Sikia, unajua tukisoma hili andiko tunaona kama yani kama ni kaandiko tu fulani kapo. Sikia, anaposema amekuwa kiumbe kipya, literally inamaanisha kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Sio kitu kingine, ni kiumbe kipya kweli. Maanake huyu mtu kama aliishi maisha ya dhambi, haijalishi watu walimwonaje kale. Sikia, Sauli alipokutana na Yesu, wakina Barnaba na kina Petro wanapewa habari za Paulo kwenda kumsaidia. Wanaanza kumwangalia katika picha ya yule Sauli aliyekuwa akilitesa kanisa. Lakini Yesu alipokuwa anamwangalia Sauli, alikuwa anamwangalia kama kiumbe chake kipya. Bwana asifiwe. Kwa haijalishi mtu aliishi maisha gani hapo kale, watu walimjua ni kahaba. Mwanamke Msamaria anakutana na Yesu kisimani pale, anamweleza Yesu habari zake. Yesu anamwambia wewe ulikuwa mtu wa namna fulani na hivi na hivi. Kuanzia pale anabadilika maisha yake, anaondoka, anaenda na waita na ndugu zake. Sikia, wale watu walimjua yule mwanamke kama mwanamke ambaye alikuwa na wanaume wengi, lakini nataka nikwambie baada ya kukutana na Yesu amekuwa kiumbe kipya, amebadilishwa. Kwa hiyo Yesu anabadilisha mambo. Haleluya! Yesu anabadilisha maisha. Biblia inasema ni furaha mwenye Mungu wa mwenye dhambi mmoja anaokoka. Nataka nikwambie ndugu yangu wewe ambaye amefanya maamuzi haya leo, Yesu ana uwezo wa kubadilisha mambo. Yesu ana uwezo wa kubadilisha hali. Na wewe kuanzia leo nataka ndani yako uwe na ujasiri ya kwamba umesamehewa. Haijalishi watu walikujuaje, haijalishi uliwahi kufanya nini. Yesu anabadilisha. Anapoingia anasema kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo nitakavyoziweka mbali dhambi zenu na uso wangu. Na kuanzia hapo Mungu anasahau dhambi zako. Kuanzia leo wewe ni mtoto wa Mungu na umekuwa familia ya Mungu. Kwa wakati tutafanya maombi, watumishi wa Mungu wote tunaweza kanisa zima tunyoshe mikono mbele, amini juu yao. Na tutaenda kuomba ulinzi wa Mungu juu yao. Mkono wa Mungu katembee nao. Roho wa Mungu awasaidie katika safari ya wokovu walioianza.
Asante kwa kufuatilia video hii fupi ambayo imekuwa na ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili yako. Ninazo shuhuda nyingi sana za kukuambia kwa namna ambavyo Yesu amebadilisha maisha yangu. Huyu Yesu aliyebadilisha maisha yangu anaweza kubadilisha na ya kwako. Na jambo la msingi sana ambalo ninataka nikushirikishe mpendwa, ni kwamba unatakiwa kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye anapoingia kwenye maisha yako ndiye atakayeweza kubadilisha namna ambavyo maisha yako yalivyo leo. Watu inawezekana wanakujua kwa namna hii na namna ile, kwa picha mbaya. Watu walinijua mimi Keni kwa namna za tofauti, lakini leo hii maisha yangu hayapo kama vile yalivyo. Jambo la msingi la kufanya, nitakuongoza sala fupi ambayo itakuunganisha na kukurudisha kwenye mahusiano yako na Mungu, na Yesu atakapoingia kwenye maisha yako atabadilisha maisha yako. Kwa hiyo fuatisha maneno haya nyuma yangu ya sala hii, na wewe utakuwa kiumbe kipya kama ambavyo umesikia nikifundisha katika neno la Mungu. Funika macho yako tuombe. Sema, Bwana Yesu, ninasema asante kwa neno lako. Asante kwa sababu ulinifia. Asante kwa sababu unanipenda. Leo hii nimeamua kukufuata wewe. Nisamehe dhambi zangu nilizozifanya, ninazozijua na nisizozijua. Nipokee leo niwe mtoto wako. Badilisha maisha yangu, niwe kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana kwa uamuzi mzuri ulioufanya. Na mimi nataka nikwambie katika uamuzi ambao umewahi kuufanya kwenye maisha yako, huu ni uamuzi wa busara na wa hekima sana. Waambie ndugu na jamaa ya kwamba wewe umeokoka na umempokea Yesu. Ninakukaribisha kwenye kanisa letu JCC, lakini pia unaweza kutafuta kanisa lingine lolote wanaloamini kwa habari ya wokovu na wanaofundisha wokovu wa kweli, na ukaendelea kukua na kumjua huyu Yesu aendelee kukubadilisha. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.